Alaikum. Kwa niaba ya klabu ya Yanga, kwa maana ya uongozi, kamati ya utendaji chini ya Dr. Sola, management ya klabu ya Yanga, technical bench, wachezaji, wanachama na washabiki wote, kipekee tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutujalia Ijumaa ya leo muda huu kuwa hapa sote kwa pamoja tukiusubiri mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunaamini insha Allah kwa uwezo wake atatujalia tuweze kuifikia Ramadhani hii na nyingine kadri ambavyo yeye Mwenyezi Mungu amepanga. Lakini la pili, tuwashukuru wenzetu wa GSM Foundation ambao wameendelea kuisupport club hii katika mambo mbalimbali yakiwemo haya ya kijamii ambayo ni mambo makubwa sana. Wanachokifanya GSM kinahitaji sisi tuendelee kuwaombea ili waendelee kusupport mambo kama haya ya kijamii. Juzi nilikuwa Arusha katika shughuli zangu binafsi, nikawaomba wenzangu wa GSM watusaidie jambo kama hili kwa ajili ya hospitali ya mkoa pale Arusha. Piga simu asubuhi saa 4, vifaa vyangu vimeletwa kama hivi. Wale waigizaji wakenda wakatoa kwa niaba ya GSM Foundation. Malipo ya wema ni wema. Mwenyezi Mungu anauliza, hal jazaul ihsan illa al-ihsan? Je, malipo ya wema si wema? Hiki anachokifanya ni jambo jema, lazima alipwe wema. Nasi tuendelee kumwombea, tuendelee kuisupport. Na wengine huwa wanasema, huwa naonaona mitandaoni, kwa nini mnatoa vitu kama hivi alafu mnapiga na picha mnajitangaza? Wanasema kwenye, nadhani Biblia kama si mtaalam sana, wanasema ukitoa mkono wa kushoto sijui wa kulia usione. Nadhani wanapotosha tafsiri. Wakati mwingine dunia hii inahitaji jambo hili watu waone, na lengo hapa sio kujifaharisha, kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema innamal a'malu binniyat, hakika ya nia ni lile unalokusudia. Kama umekusudia ufanye showing off au ujionyeshe au ujifaharishe, Mungu atakulipa kwa kile ulichokitaka. Lakini dhamira ya Young Africans, dhamira ya GSM ni kutaka kuwa inspire watu wengi zaidi wenye nafasi na uwezo waweze kuchangia jamii yetu, ndio dhamira. Kwa hiyo hapa sisi tunalipwa pale pale, innamal a'malu binniyat, tunalipwa kwa kile tulichokusudia na tulichokidhamiria. Hakuna haja ya kufanya fashion show. Ghalib Said Mohamed ni tajiri mkubwa, hahitaji showing off kwa ajili ya kutoa vitu hivi, lakini dhamira yake na dhamira ya GSM Foundation kwa ujumla, dhamira ya klabu ya Yanga ni kuwa inspire wengi zaidi watoe, na mmeanza kuona sasa watu wengi na clubs nyingine za mpira zimeanza kufanya mambo haya, tukipita mule mule katika innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo tuendelee kuwapongeza wenzetu wa GSM na sisi Young Africans tunasema zawadi pekee ambayo GSM wanastahili kupewa mwaka huu ni ubingwa, ndio zawadi. Wachezaji wanatusikia, makocha wanatusikia. Hayupo mwana Yanga yoyote atakayekubali excuse ya aina yoyote tukikosa ubingwa, wala msitegemee kutakuwa na excuse. Yani hakuna neno excuse, sijui ilitokea hiki ikatokea hiki, hakuna, no way. We have a good squad, Technical bench ya maana, wachezaji wako vizuri, wanaishi maisha very comfort. Hatuna nia ya kusema eti baadaye unajua ilitokea hivi, kulikuwa na mvua, sijui ratiba ya ligi. Hakuna excuse. Tuwape faraja wanayanga, tuwape furaha wanayanga. Wachezaji mnanisikia, makocha mnanisikia, wanataka ubingwa wao wa 28 na insha Allah tutaupata. Basi nimalizie kwa kuwashukuru sana, na leo Ijumaa watu wakasali. Unajua sisi wengine, mimi ni imamu kwenye msikiti wa Ndugumbi, kwa hiyo natakiwa nikawahi kuisoma khutba aljumaa, kwa hiyo mtaniwia radhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi shukran sana.